Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Ulijuaje kama Jane ana ujauzito? Na sasa hivi nimeambiwa na miaka 30 na kitu. Alimpata Eric akiwa kwenye miaka 20 na kitu, eh? Miaka 20 na kitu.
Alikuwa
Alikuwa bado binti mdogo kabisa.
alikuwa mdogo.
Alikuwa mdogo.
Bado binti mdogo. Ulijuaje ana ujauzito? Nini kilitokea? Yeye kuongea hawezi.
Ah, tulimjua tu, tuliona anatapika. Mimi nikasema anatapika nini? Nikampeleka hospitali. Nikamwambia daktari, naomba umpime huyu, tunaona anatapika tu, hata chakula anachagua vyakula. Basi tunaomba umpime. Akampima akakuta na mimba miezi 3.
Mimba miezi 3. Huwezi kumuuliza chochote Jane, hata hana cha kusema.
Eh,
Kwa nini ilitokea? Ni Jane huwa tunamruhusu igenda genda, hii pilima pilima, nini kilitokea?
alikuwa anatembea tembea, alikuwa anaenda kwa rafiki zake ng'ambo hapo.
Uko mtaa wa nyuma
Mara anaenda kanisani, kanisani kule
Mara anaenda kanisani,
kule juu,
Roma Changani.
Roman.
anarudi peke yake.
Eh,
Kuna mtu akafanya uhuni. Hamjawahi kusikia kabisa fununu kweli?
Hapana, hatujawahi kusikia wala hakuna mtu aliyojitokeza hapa, hayupo
Aleta mtu aliyekuja kujitokeza
Haya.
mpaka sasa hivi, hakuna mtu kimya kabisa.
kimya.
Nimemlea mtoto mpaka amekuwa mkubwa, mkubwa. Yuko la sita.
La sita. Anasoma shule gani? Hiyo hapo.
Saba saba kule.
Kule saba.
Ah, 77. Anaitwa Eric.
Eh.
Binadamu jamani.
Yaani.
Hajawahi kutokea hata mtu tu hata kwa aibu.
Hajawahi, kimya.
Kimya. Darasa la sita sasa hivi. Haya, uone maajabu ya Mungu hayo. Baada ya kuweka mimba, jamaa akaenda na mtoto amezaliwa sasa na miaka, yuko darasa la sita, imagine. Amekuwa mkubwa kiasi gani. Lakini watu walimkamata mlemavu wa kuongea, mlemavu ambaye hasikii, wameweka mimba, wametembea. Imagine shughuli imebaki tena kwa mamangu Tulalumba hapo. Shughuli imebaki tena hapa kwa mamangu Mama Feli, kwa sababu inabidi amhudumie binti yake mlemavu, lakini inabidi amsomeshe pia binti yake. Maisha yaliendaje baada? Niambie sasa, tukaanza kuilea mimba. Shida gani ulizipata kwa Jane? Kwa sababu hayuko vizuri na we ndio uiye na hela. Ulihangaikaje?
Nilihangaika hivi, Mungu ni mwema lakini
Alikusumbua sana kwenye ujauzito wake?
hata
Hajaumwa umwa, sijui kwenda kulazwa.
hata hajaumwa.
Nisimulie siku ya mwisho tu, tunaenda zetu odini, ilikuwaje?
Na siku ya mwisho ilikuwa nzuri tu, Mungu alinisaidia kwa kweli. Alinisaidia.
Tumeenda mpaka odini safi, sio kwa kisu, sio kwa nini, akapushi mwenyewe.
Alizaa tu vizuri.
Safi, mkarudi.
Tukarudi.
Baba anasemaje? Baba akukukasirikia unaacha mtoto ige ndagenda mpaka wamempa mimba, akukasirika?
Hamna. Sasa
Mimi naona kama kosa lilikuwa la wewe kumleka ige ndagenda.
alikuwa anasema naenda kanisani.
Huwezi kumkatalia
Naenda kanisani. Jioni tena alikuwa anaenda ya jioni.
ya jioni. Na kosa cha kumuuliza mamangu kwa sababu yani kama namkumbusha machungu hivi. Huyu ndo anaitwa Jane bwana, ambaye watu wamempa ujauzito wamesepa. Ngoja nipige story na Felista kidogo kwa sababu nilitaka nijue udogo wa Felista alivyokuwa, alafu nilitaka nijue historia ya Jane kwa sababu Jane kuongea hawezi pia. Mama ametusimulia kidogo kwa sababu Feli ni mtu mzima anaweza akaongea, atatusimulia. Mtoto wake babako nani? Mtoto wako babake nani? Unamkumbuka? Unamkumbuka babake? Anaitwa nani? Unamkumbuka? Unamkumbuka? Au mkumbuka? Nikimleta hivi nikimweka utamuonesha? Utamuonesha? Oh, ni bwana. Jane, unampenda Eric? Unampenda Eric? Kweli? Sema Eric, I love you. Amecheka huyo. Lakini kabla Felista sijaongea naye, muone anavyotembea. Nataka u experience maisha ya Felista. Feli, njoo kama tuna Kama unakuja mlangoni hivi, muone Felista anapotembea. Na Felista unayemuona hapa ana miaka 40 kama na tatu hivi, ana miaka kama 43, na Felista alizaliwa mzima. Felista ana banda lake, anauza bidhaa ndogo ndogo, tutakwenda kumwona, lakini nataka uone anapotoka kwenda kazini huwa ikoje. Feli, twende nipeleke ambavyo huwa unatoka kwenda kazini. Huyo anaitwa Feli. Mungu aliumba dunia na maajabu yake. Alianza kuzaliwa Feli mlemavu wa hivi, alafu akaja kazaliwa Jeni bubu. Jeni haongei na Jeni watu wamempa uzito, ametembea. Umemwona Feli eh? Anajaribu, huwa unapanda pale. Nionyeshe unapopanda Feli. Panda pole, nivumilie. Muone Feli anapotoka nje ya nyumba yao. Hivi ndivyo ambavyo huwa anatembea. Anavuka pale, dada. Dada, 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 njoo, njoo, njoo. Mmeona Feli anapopanda pale? Anapanda ili kusudi atoke, sasa ndio anakwenda kazini. Anapandisha kwa tabu kabisa. I keep telling you, Mungu aliumba dunia na maajabu yake, na haya ndio maajabu. Feli, fanya kama unaufungua mlango hivi, alafu tutatoka tena baadaye. Umeona eh? Sasa pale nje Feli ndio anatoka na kwenda zake kwenye biashara. Anaitwa Felista. Felista nani mama?
Sagala.
Felista Sagala, umri wa miaka 40 na umri wa miaka 43, si ndio?
Eh.
Miaka 43, tuseme 44.
Mm.
Felista, ulianza kujitambua ukiwa na miaka mingapi? Yani kwamba wewe ni mlemavu, ulikuwa na miaka mingapi?
Nahisi kama nilikuwa na miaka kama 10.
Kama 10.
Sauti kidogo hiyo.
Ah, ongeza sauti Feli. Miaka kama 10.
Eh.
Tofauti yako ulikuwa unaionaje na wenzako?
Tofauti yangu niliona hivi ninavyotambaa chini na wenzangu wanatembea vizuri.
Wanatembea vizuri. Hiyo ilikuwa ni mtaani hapa hapa au?
Ilikuwa hapa hapa mtaani.
Hapa hapa mtaani. Ukitoka kucheza unajiona wewe uko tofauti kidogo.
Nilikuwa najiona niko tofauti.
Nini ulimuuliza mama baada ya hivyo? Ulisema chochote labda?
Nilimuuliza mama nikasema mbona mimi natambaa chini hapo wenzangu wanatembea?
Mama akasema okay, kwamba bwana ulizaliwa hivi moja mbili.
Akanisimulia. Wewe ulizaliwa mzima lakini baada ya muda ukaja ukawa mlemavu.
Ilikuumiza Feli.
Ya sana niliumia.
Feli, una miaka 10. Hukuwahi kuanza kutamani kwenda shuleni Feli kama wenzako?
Nilitamani.
Mama ukimwambia anasemaje?
Kwa sababu hali yenyewe ya kimaisha ilikuwa ni ngumu.
Ulikuwa unaiona
Maisha yenyewe wazazi wangu nilikuwa naona maisha yenyewe ni magumu.
ni magumu, yaani kwamba haujui hata mfanyaje kwa sababu hali ndio kama iko hivyo.
Alafu shuleni kwenyewe ni mbali. Sasa kwa hali yangu
Hivi hapa shule kwa mfano tuseme ilikuwa wapi?
ilikuwa hapo juu, hiyo hapo juu.
Hapo juu. Yaani jinsi ya kwenda ndio ilikuwa shule.
Sasa jinsi ya kutoka hapa kwenda mpaka shuleni ikawa ni wakati mgumu.
Kwani Feli kipindi hicho hawakuwahi kufikiria kusema saba tumtafutie Feli hataki baskeli tu mtu awe anamsukuma? Hatukuwahi kufikiria hivyo.
Kipindi hicho kwa kweli hawakufanya shughuli kama hiyo kutafuta kibaskeli.
Ilikuwa ngumu.
Kwa hiyo nikakosa tu ule muda wa kutoka hapa mpaka shuleni
Ukakosa mtu wa kukupeleka na mtu wa kusupport.
na kunirudisha.
Nisimulie maisha Feli sasa. Tumeshindwa shuleni hatuendi. Feli ni mlemavu, dada wa nyumbani, baba na mama unawaona hawana kitu. Maisha yalikuwaje Feli?
Maisha yalikuwa ni magumu.
Feli nyumbani anafanya nini?
Mimi kazi yangu ndo kama hiyo.
Pale wakati huo sasa. Tuseme baba na mama kipindi hicho, sio sasa. Ukawa unafanya nini sasa nyumbani?
Kipindi hicho mimi nilikuwa tu nipo nyumbani tu.
Hauna cha kufanya chochote. Mama na baba ndio wanahangaika. Ilienda kwa muda wote mpaka lini Feli?
Ni muda mrefu.
Haujisikii vibaya umekaa tu nyumbani? Hamna, kuna watu wengine wanaendaga barabarani kuomba. Umewahi kufanya hicho kitendo?
Hapana, sijawahi.
Hujawahi kabisa kukanyaga barabarani.
Sijawahi.
Wanaoombaga huo unawaona.
Naona.
Kwa nini Feli hujawahi kutamani kufanya hivyo?
Yaani sijui, yaani mimi kama mimi kuomba kwa kweli hapana.
Kweli
Hapana, yaani sijawahi kutamani kitu kama hicho.
inakuumiza. Yaani unajisikia vibaya nikienda kuomba watu unajisikia roho inauma.
Yaani najisikia vibaya nianze kwenda kuomba. Yaani
Lakini Feli ni mlemavu, haki yako labda tuseme.
kwa kweli kuomba hapana. Ila mimi nilifikiria tu nije tu nifanye biashara zangu.
Ulishinda. Ufanye biashara mwenyewe. Nataka uanze kunisimulia. Kichwani ulikuwa unafikiria nini? Nataka nifanye hivi na hivi, na ukamwambia nani? Hapo ndo nataka tuanzie.
Kichwani mimi nilikuwa nafikiria kwamba nipate hela kidogo nifanye biashara.
Ulikuwa unatamani biashara gani?
Na biashara yoyote tu ile. Biashara yoyote ile. Hizi biashara ndogo ndogo yoyote ile nifanye.
Ndogo ndogo. Ulimshirikisha mtu ulivyopata hilo wazo?
Na sikuulizi mwaka sababu unasahau sana.
Sikumshirikisha mtu zaidi ya mama.
Ukamwambia mama, ukamwambiaje? Nataka yani hapa nataka unisimulie toka siku ya kwanza tunapoanza biashara. Ilikuwaje? Ulimsimulia mama akasemaje? Tulipataje mtaji? Watu wajifunze.
Kwenye huo mtaji kuna
Kwanza umempa wazo mama. Ukamwambiaje?
tufanye biashara.
Mama akasemaje?
Akakubali, akasema ni sawa.
Okay, ongeza sauti kidogo.
Akakubali akasema ni sawa.
Okay.
Sasa kuna hela ambayo
Ulimpa wazo la kwamba biashara fulani fulani au ukasema tu biashara
nikasema tu ni biashara hizi ambazo tu biashara tu genge, tufungue genge tufanye biashara.
za kawaida kama genge hivi? Okay. Akasemaje mama?